Unaangalia Jibu TV News, upate majibu ya maisha yako.
Mtazamaji wa Jibu News TV, ninakusalimu kwa jina la Yesu. Kwa majina yangu naitwa Mchungaji Winford Malema. Kwa niaba ya mkurugenzi mkuu Paul Meivukie pamoja na kamati yake na wakurugenzi wa majimbo yote 7, tunaukaribisha kwenye kongamano kubwa zuri la kihistoria ambalo litaanza tarehe 6 mpaka tarehe 8, ni hapa Dar es Salaam, maeneo ya Mbezi Beach. Tunategemea majimbo matatu, yani Mashariki Kaskazini, Mashariki Kati Kaskazini na Pwani Magharibi. Tunakusanyika hapa Mbezi Beach, kituo cha Jogoo, kuanzia tarehe 6 mpaka tarehe 8, na kuripoti ni tarehe 6 mchana na saa 10 jioni vipindi vinaanza. Na kesho yake tarehe 7 tunategemea maaskofu wa majimbo yote niliyoyataja watakuwepo kuanzia saa 2 asubuhi. Kwa hiyo karibuni sana. Na mwalimu mkuu au mnenaji mkuu wa kongamano hili hapa Dar es Salaam ni mkurugenzi mkuu pamoja na mke wake na mimi ninayozungumza na wewe. Lakini pia kwa Tanga tunategemea kongamano hili litaanza tarehe 6 mpaka tarehe 8 kama hapa Dar es Salaam, na penyewe kuripoti ni mchana tarehe 6 saa 10 vipindi vinaanza. Na siku ya tarehe 7 pia tunategemea maaskofu wa majimbo yote matatu ya Tanga yatakuwepo pale. Kwa hiyo karibuni sana. Wanenaji wakuu pale ni katibu mkuu Andrea Benedicta pamoja na mchungaji Steven Pando, mwalimu wa vyuo vya Biblia kwa huduma ya mtoto, na mchungaji Simon Samuel, mwalimu wa One Hope. Hao watakuwepo pale Tanga wakihudumia. Lakini tukimaliza, habari njema ni hii, tunakwenda Zanzibar kwa kishindo kuleta moto. Hii sio ya kukosa, usipange kukosa. Ni tarehe 27 mpaka tarehe 29 mwezi huu wa 10. Kwa kweli idara ya watoto tumeitikia maono ya askofu wetu mkuu, mkurugenzi wetu mkuu anakimbiza kijiti hiki kuendeleza ile maono ya askofu mkuu miaka 13 ya moto wa uamsho. Na kwa walimu inawezekana kuleta umoto. Ada ni ndogo kabisa na ni rafiki kwa kila mwalimu, 20,000 tu. Hebu mchungaji mwezeshe mwalimu wako, lakini kanisa wawezesheni walimu. Na kwa wale mnaopenda huduma ya mtoto wote tunawakaribisha. Sasa kwa habari ya masomo, hapo ndo usiseme, kuna masomo mazuri jinsi ya kumhudumia mtoto wa rika zote, tabia zote, walimu tutafundishwa. Lakini pia somo lingine, jinsi ya kumhudumia kijana chipukizi, kufahamu changamoto zao na namna ya kumhudumia kijana chipukizi, na jinsi ya kuwajaza watoto Roho Mtakatifu, lakini pia jinsi ya kuwaongoza sala ya toba na huduma mashuleni yenye ufanisi. Kwa kweli ni vipindi vizuri na matumizi bora ya vitabu vya idara ya watoto pamoja na Ijue Idara Yako. Je, hivi utakosa kweli? Karibuni watu wote, tunawaalika na Mungu awabariki.
Baba God make me shine.
Nikuimbie
Jesus make me shine.